Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo nina furaha sana. Mna furaha? Unajua mwalimu, sijui kidogo tu basi. Asante. Asante. Sasa kidogo tu. Unajua asubuhi kuna jambo nimeliongea pale Matanga Ngongodinya yale yako njiani kija. Alafu nilikuwa nawapea mfano wale wa Leprous wanne. Nilipokuwa naingia tukasikia ule wimbo ukiimbwa hapa, Kishindo cha Washami. Tumecheka sana. Alafu nikasikia mkisema theme inaendana na ile. Hebu DJ wimbo kidogo tu, Kishindo cha Washami. Ungeweka chorus. Oh, uko na beats.
Za Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Asante. Asante. Unajua kwa nini? Hii ndiye leo nimethibitisha kweli hayawe hayau. Mheshimiwa Governor, unajua leo kamati ya Kishushe Ranch imetuheshimisha sana. Hata asubuhi nilikuwa namcheka mwalimu nikamwambia, yani leo paka mnaniita eti nyinyi mnanipangia eti nije hata mimi. Anguo Matilda. Yaani paka mnanipangia hata mimi nije nikuwe mmoja wa mambo kama haya. Unajua huko kulikuwa no go zone. Lakini imagine mwaka mmoja investor amesimamishwa wangapi hapa? Devik, Samruda, Archipost, Gajesh. Jamani, simpigie hii, jipigieni makofi jamani. Unajua tulizoea one investor alikuwa anakuja alafu akiombwa kitu akitwist anapelekwa kotini, anavurugwa vurugwa, alafu anafukuzwa, alafu mwingine. Sasa this time we have investors, and not only investors. Kenye tuna witness leo, unajua hii ni process ndefu. Tunashukuru Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Kujaa kwa ajili ya ile kiwanda. Unajua ile kiwanda ya Manga ndiye inazaa haya maneno. Unajua saa hizi mawe hayapelekwi huko, chuma ipelekwi Mombasa kwenda kuexportiwa. Imagine baada ya hapa flag off zinaenda Manga. Si unaona hiyo? Alafu ni investor wangapi? Kila mmoja hivi investor watakuwa na wao na mambo yao usafiri. Unafikiri ni madereva wangapi? Ya pili, hawa watu watakuwa na wale handpickers. Kutakuwa sijui na watu wangapi? Jamani, Kishushe hoye. Sasa si ni mambo ni mazuri haya? Sasa nyinyi niwaulize nyinyi wengine ambayo mlikuwa mmeketi hapa karibuni mkisema haya mambo hayawezekani. Si yamewezekana jamani? Si tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Jamani, hii ndiyo siasa nzuri hii sasa ya maendeleo. Na nashukuru Mungu sana ambao watu viongozi wako hapa. Hamkuweza kusikiza zile siasa zilikuwa zikiendelea, eti Deviki ameuziwa shamba, eti Samruda ameuziwa shamba. Mkaja mkaonyeshwa paka document, original title deeds venye zimeuza mashamba. Nyinyi hamkusikiza hayo maneno. Lakini leo inadhihirika kwamba wakati wale wengine walikuwa na dharau wakisema hawa ni watu wa ukoma tu wanne, hawataenda mahali, wakafungiwa mahali, maana walikuwa wameisha thamani, wakawekwa tu wakae. Lakini wakafikiria wakasema, hata tukikaa huku tutakufa, lakini tukienda pale tukifaulu chakula tunaweza ishi, lakini hata tusipoishi haitakuwa na tofauti yoyote. Ile imani tu ile ndogo ya wale wenye ukoma wanne, Mungu akaona wana nia ndani ya mioyo yao. Ndiposa walipokuwa anaenda, Mungu Akafanya miguu yao ikue kama jeshi kubwa, watu wakakimbia wakaokoa watu waliotekwa katika ile nchi ya Usamaria. Jamani, hiki nyinyi wale wachache mliamini Kishushe Ranch na uongozi unaweza fanya kazi. Wachungaji wale mlisimama kabisa, mkaomba, mkakataa hata, maana kuna wengine walitumika kusema haliwezekani, hili ni duni, lakini nyinyi mkasimama. Leo hii tunaona Mungu wetu ambaye si mwanadamu, Mungu anasababisha mambo makuu. Sasa nyinyi wachungaji mliosimama na wananchi na wanahisa wa Kishushe Ranch, imetudhihirishia Mungu wetu tunayemwabudu ni Alfa na Omega, ambaye hatumiwi tu kwa mambo ya kisiasa. Maana Mungu haketi kamati na mwanadamu, Mungu huketi peke yake. Na asanteni nyinyi watu wa Kishushe Ranch kwa hiyo kamati yenu, japo kuna watu katika hiyo kamati walitumika kutaka kuvuruga watu, kuwarudisha nyuma, lakini nyinyi kwa wale wachache mkashikana na mkashibana, maana mlijua mkienda mbele mtakomboa hawa watu. Na leo hii wale wachache walikuwa wanatumika kibinafsi kutaka kuvuruga, wakijua itafanyika vile ilikuwa inatumika ile nyakati. Leo wameona nyinyi kamati executive kusimama kwenu kumedhihirisha mambo haya. Kwa hivyo nyinyi endeleeni kusimama, hata mkiwa wale wote wengine wende wageuke, mbaki watatu, simameni. Hata Samaria wale wote waliotekwa wakawa wanateseka, walikombolewa na watu wanne. Na yule mtu aliyesema oh, tutaona hiyo chakula itatoka wapi, aliyetabiriwa, yeye alikanyagwa kwa mlango akakufa, na watu wengine waliishi. Kwa hivyo acha wale wachache wabaki nyuma, sisi tuendelee na maendeleo. Siasa mbaya, maisha mabaya. Siasa nzuri ndiyo hii, ama namna gani? Na vijana wetu wa Kishushe, Werugha, Mgange, Mwanda, Wundanyi, Mbale, maana si hii ranchi imebeba watu wote. Wakipata kazi, si ndio vizuri kuliko tuwaite tuwapee mia mia tuwatumie tu. Sasa mimi naomba viongozi, sisi sote, vile wale ranch maana wamerecognize viongozi venye wamekuwa wakiwashika mkono, tuendelee kushika hii kamati mkono licha ya mambo yote, ili mambo mazuri yaweze kuwa. Unajua hii hata kama sio mimi Kifuso nimeajiri, lakini ameajiriwa hapa na imeajiriwa wakati wangu mimi nikiwa katika uongozi. Sasa si hiyo imenitosha tu, ama kuna mambo mengine nahitaji zaidi? Najua debe tupu haliachi kuvuma, na kitu kizuri chema hujiuza, kibaya chajitembeza. Sihitaji lazima Kishushe Ranch nisifu eti Kifuso hivi hivi, nimefanya hivi, nikuletee picha, nikufanyie nini ndio ujue effort. Hiyo itakuwa ni utapeli. Lakini mambo mazuri yanajifanya wazi tu, mchana yanaonekana. Yaani nasema nini? Muunge mkono mambo mazuri yanayofanywa na hawa wako hapa. Mwakumbuka mkianza wakati wa uchaguzi, waliko besndagora kiretinde chikailwani mka. Walisema mwanamke hawezi ongoza nyika ama mambo ya ranchi, eti ni laana. Sasa laana si zimekuwa ni positive. Laana hizi ni laana nzuri. Basi kama ni laana kulaaniwa, naomba mimi niyo nalaaniwa hivi, niyo na faulu ama namna gani? Hapo ndiye palianza hapo. Pakaanza maneno, lakini nashukuru. Na nyinyi muendelee kushikana hivi. Na pasiingie shetani yoyote. Na Gajesha, asante, leo umekiri uliingia na mlango wa nyuma, leo sasa umeenda mbele. Unajua ulikuwa unatuletea confusion kidogo. Ulituletea confusion kidogo, tukasema tunarudi Misri, lakini nashukuru watu wa Devic, they are very professional, na hiyo kitu iliisha. Unajua ingeenda hivyo ungetuchoma. Lakini asante, asante. Mimi nasema ukweli wa Mungu. Unajua umesema mwenyewe. Wewe umesema, sio mimi nimesema. Asante sana. Asante, asante, asante. Wewe heshimu tu. Wewe uko under Devic. Sasa hao watakuwa na deal venye mimi unajua mimi si member wa Kishushe Ranch. Sasa mimi siko kwa board. Sasa mengine sijui. La mwisho, secretary hapa ameongea akasema polytechnic yetu, vijana wetu Wasaidiwe waweze kusoma. Mheshimiwa Gavana, nataka kukuambia kitu. Ulituheshimisha Mingu na Kishushe ukatupea sisi wa finances. Lakini unajua palipokuwa na tapeli mmoja pale County Assembly aliyekuwa katika uongozi, wakati zile basari za kwanza ulisema zitolewe kila mmoja na cheki zikatoka, tukaja hall tukiwa na wewe tukafurahi, tukatangaza cheki zilitoka. Unajua zilienda zikabanwa, hazikuwahi toka paka leo. Basari za wale watu zilisomwa pale, zile 1 million. Vijana hapo walikuwa waende kufanyiwa driving 100 Kishushe wote, Kishushe na Paranga yote, paka wa leo haikuwahi toka. Iligharimu hawa ndugu zangu, Mheshimiwa Tondoo, baada tumeamua kupindua serikali ya County Assembly ule uongozi, wakanipatia hii nafasi tu, asante. Wakaniheshimisha, wamenipea mwenyekiti wa budget. Na simuona venye tumetengeneza budget vizuri mheshimiwa. Mheshimiwa, si umeona? Nimekuja kwa meza yako kweli tukakupigia meza. Si umeona mambo yameenda vizuri. Sasa waziri, wewe ni shemeji yangu, umeoa pale pale Kishushe Polytechnic inakufa kwa sababu ile 1 million ilikanyagiwa na msee mmoja mwenye anampeleka nyumbani 2027. Si unisaidie tu jamani, zile pesa za watu zitoke. Maana hapa madereva wanakosekana. Unasikia? Na si unajua gavana yeye aliosha mkono. Maana ile nini ilipotoka, maana si alimalizia, tukaisoma pale hall tukifungua CBO. Lakini pale nyuma palitokea watu wakasema yule hapaswi kupewa, atanishinda. Lakini nimemshinda, si mimi chair wa budget. Wewe Elijah, wewe shemegi, tena umeoa pale Ngongodini. Ile polytechnic ikikufa, wewe hatutalaumu wakuja. Ile 1 million ya watu iachilieni nyinyi. Waachilieni 1 million ya watu. Mimi sina vita na wakuja maana hajawahi nipiga. Lakini hawa watu walikuwa wanaogopa. Unajua waliambia ukiachilia Kifuso iende, wewe tunakupeleka nyumbani. Lakini Tondo, si Mungu awabariki bwana. Unajua kunipea hichi last minute mmenipea hii nafasi. Tena mkaniruhusu nilipowaomba, mniruhusu tu hii term tuweke bursaries at least, kwa sababu tutakuwa tunaenda juu na mimi watu waone kweli. Wakati niliwekwa chini bursary ziliuliwa Taita Taveta yote. Si unajua, na si governor aliua. Si unajua nani aliua hizo bursary kwa kaunti yetu. Lakini asante mliponipea uchea tukaketi na governor akasema naomba Mgosi, tunaitananga Mgosi. Akasema Mgosi naomba ile maneno tulikuwa tunaweka 10 10 million ya bursary irudi. Na si imewekwa. Utaconfirm kama ni kweli. Kwa sababu mambo mazuri sasa kama nanekwa nafasi indojumwe rivoru inanekwa chongo tu naida paka konde navika 10 million ra bursary. Sasa simuneke malago wela amani walala kitu. Sasa ne kuna ni mzere huu. Wapendwa, tutaenda kupitisha basari tumalize. Alafu nyinyi watu wa Kishushe, kwa sababu akina Matilda na akina mwalimu wanaenda kuwapanga, mnaenda kupata kazi, mnaenda kufanya nini? Sina mimi ninaomba na mimi pia mnipe nafasi nianze kuombaomba kura kule kwingine tukipanga. Si ni sawa eh? Naomba mnipe nafasi nianze kuombaomba kura eh? Yaani mniachilie kidogo ili tuanze kupanga maneno. Alafu Mungu ata multiply nyayo zetu. By the time waanze kuhesabu kura, sisi watatupata tumeshaapishwa. Ama namna gani? Alafu mwanze kuangalia hapa tunaachia nani kiti ya UMCA, si ndio? Si mnajua mimi ni mbunge wenu. Kura najua mlipiga tu, mnangojea kuapishwa, haina shida. Lakini haina shida. Lakini mniombee kwengine nipate kibali. Unajua sina shida Kishushe. Ama Joyce uko na wasiwasi na mimi? Mimi najua yangu iko kwako. Ulishapiga. Asante.